Ule mwendelezo wa Yanga kutambulisha wachezaji usiku kwenye sajili zao katika kipindi hiki cha usajili uliishia hapo jana, japokuwa tulijua walikuwa tayari wameishamaliza hesabu mpaka kufika kilele cha tamasha la Mwananchi na siku za hivi karibuni tulijua labda wameshamaliza, lakini kumbe bado walikuwa hawajamaliza. Sasa kuhusiana na usajili huo wa Tuisila Kisinda ndani ya Yanga, tupo hapa kwa ajili ya kuweza kujadili na kuweza kuzungumza kuhusiana na usajili wake akirejea tena mara nyingine ndani ya kikosi cha wananchi. Imekuwa ni big surprise, kitu ambacho hatukukisikia wala kuweza kupata zile za chini chini, wala hatukutaraji kama Yanga watakuwa wanaongeza eneo lile ambalo wanacheza Tuisila Kisinda ama kumrejesha tena Tuisila Kisinda. Badala yake tulidhani labda kama wangeweza kufanya usajili basi ni eneo la striker wa katikati.
Yeah, Yanga wamekamilisha jana usajili na maelezo yao ya hapo awali ilikuwa wasajili wachezaji wanne ima watano wa kimataifa, lakini wameenda mbali zaidi na wamewatambulisha mchezaji wa sita wa kimataifa, kitu ambacho wengi pia hakikuwa wakikidhania katika mpango. Lakini mimi naamini mpango wa kumsajili Tuisila Kisinda umekuja kutokana na plani. Wameona kwamba kuna uwezekano wa kumpata na ni mchezaji mzuri so far, walikuwa naye kwa msimu mmoja, alitoa kile alichokiweza kwa kiasi kile alichokuwa amefanikiwa. Walifunga mabao 5 ule msimu ambao mfungaji bora wa klabu alikuwa ni Yacouba Songne akiwa na jumla ya mabao 8, lakini kwa nyakati tofauti aliweza kuisaidia timu hususan katika mazingira ya ushambuliaji. Katika kumrejesha, hilo ni jambo moja. Kumekuwa kuna maswali mengi juu ya wachezaji ya so far idadi inakuwa na wachezaji ni 14 kwa upande wa Yanga na Tuisila Kisinda unaona kabisa ana uwezo wa kuwa sehemu ya mipango ya mwalimu kwa sababu taarifa zinaeleza amekuja kwa mkopo. Berkane alisaini mkataba wa miaka 3, ametumikia mmoja, maana yake bado kulikuwa kuna miaka 2 mbele na amerudi tena huku kwa huu mmoja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwezi ukamchukua mchezaji wa mkopo kutoka sehemu kwa ajili uje umsikilizie. Hadi umemhitaji, mmekubaliana na hiyo klabu akupe kwa mkopo, maana yake unataka aingie sehemu ya mipango ya klabu, kitu ambacho kwa Yanga naona kinaenda kutokea. Kwa hiyo kwa haraka haraka inaonekana Yacouba Songne bado hayupo kwenye mipango ya mwalimu, kadhalika na Kambole ambaye yeye amekuwa hana utimamu pia. Kwa hiyo inawezekana na yeye akaskip kutoka kwenye mpango wa mwalimu, akasubiri hadi aba dirisha linalokuja aone. Na hii itachangia kwa upande wa Yanga kuongeza ushindani pia kwa wachezaji, kwa sababu wachezaji ambao wanaona baba hawajajituma, klabu ina uwezo wa kuwavunjia mkataba kwa wakati wa dirisha dogo lile ili kupisha nafasi kwa wachezaji wengine, na wale ambao labda utimamu, kwa mfano kama Yakuba atakuwa bado hajarudisha ule utimamu wake, klabu itaangalia kama kumpeleka kwa mkopo au kumvunjia mkataba kwa wakati. Ni kitu ambacho huwa kinakuwepo kwa hizi timu mara kadhaa kufanya hivyo. Mbali zaidi ya Yanga kumrejesha Tuisila, mimi naona Yanga wapo kwenye faida nzuri zaidi tofauti na ilivyokuwa walivyomchukua kipindi cha nyuma. Kwanza ametoka kwenye ligi ambayo ina ushindani, inawezekana takwimu zake zisiwe bora sana, na hili ni swala ambalo tumekuwa tukilizungumzia pia kwa nyakati tofauti tofauti juu ya swala la mchezaji. Inawezekana akawa na takwimu za chini sana kutokana na sehemu aliyotoka, lakini ubora wake ukaja kuongeza kitu kwenye timu. Ukiangalia wakati yupo Yanga pia takwimu zake hazikuwa za kutisha sana, lakini pia alicheza Yanga ambayo ilikuwa ipo kwenye uzani wa kawaida, kwa sababu ukiangalia Yanga ambayo Tuisila Kisinda amecheza na Yanga ya msimu uliopita zimepishana kwa mapana na marefu. Yanga ambayo Tuisila Kisinda alicheza ilikuwa ni Yanga ambayo haikuwa bora sana kwenye eneo la ushambuliaji. Ilikuwa na mfungaji mwenye mabao 8 ndo ambaye alifunga mabao mengi kwenye ligi, kitu ambacho msimu uliopita mfungaji bora wa klabu amefunga mara mbili ya hayo mabao. Unamzungumzia Fiston Mayele ambaye yeye amefunga mabao 16. Unakuja unawazungumzia watu ambao walikuwa na mabao 5. Nafikiri ni wachezaji ambao kina Fei walivuka hapo, kina Saidu walivuka hapo, kina Jezi walikuwa huko. Kwa hiyo unaona kabisa anakuja kwenye Yanga ambayo imetimia vizuri na ina msingi mzuri wa kushambulia. Kwa hiyo ule uwezo ambao alikuwa nao kwa kipindi kile, naamini anarudi akiwa ana ubora mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia amecheza mechi 36, akitoa assist 4 na akifunga bao moja akiwa na Berkane kwa kipindi hicho cha huo msimu mmoja. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba amepata muda mwingi pia wa kucheza mechi 36 kwa msimu, hata ikiwa huanzi mechi zote, lakini kuna kitu cha ziada ambacho unakuwa umekitengenezea. Kwa kama timu ina mechi 50, obviously wewe unakuwa umepata walau zaidi ya nusu ya mechi za msimu kidogo, kama mchezaji kinakuwa kimekujenga sawa sawa. Kwa hiyo mi naona Yanga katika hili dili hawajapoteza, ila wamepata mtu sahihi zaidi, lakini hesabu zile za kuwa wachezaji wanavyotoka kule na kurudi huku tunahesabu wamefeli, obviously iko hivyo kwa sababu hilo ndo ambalo linaonekana kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo tunaweza tukasema amefeli kule nchini Morocco na amerudi sehemu ambayo anaimudu.
Yeah, kwa Morocco kule manake kama amemtoka mkopo na wenyewe wanaendelea kumtazamia, yani kwa maana ya kuna kitu cha ziada utakiona kutoka kwake kutokea kile ambacho, kwa sababu hadi walimsajili msimu ule, manake kuna kitu walikiona. Sasa je, safari hii kuna kitu kingine wamekiona kutoka kwake? Kwa hiyo ni mazingira tu ambayo mimi naamini yanatakiwa kuwekwa sawa na ili mradi
Sio kwamba mwanzo ilikuwa ni mapendekezo ya kocha Florent Ibenge ambaye anamfahamu, lakini sasa hivi hayupo.
ya, na hilo pia lina uwezekano mkubwa kwa sababu ukiangalia kwa Ibenge amefanya naye kazi, anamjua, kwa hiyo kuna kitu alikiona na anaujua ubora wake. Kwa hiyo ye kupropose asajiliwe kwa kuwa kuna kitu alikuwa anakipata, na hicho kitu kwa msimu huo uliopita inawezekana pia amekipata, lakini mwalimu aliyekuja haoni kile ambacho anaweza akakipata pale. Kwa mfano, ni kama tu kesi ya Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe anaondoka Yanga, si kwamba alikuwa mchezaji mbaya, lakini mwalimu alimtumia kwa kuwa ndiye aliyemkuta na hakuwa na wale bora ambao alikuwa amini wana uwezo wa kumpa kitu katika eneo la katikati. Lakini baada ya kuwapata wale wakamfungulia mlango Mukoko Tonombe. Kwa hiyo nafikiri pia kesi hiyo kwa Tuisila Kisinda pia ipo katika mazingira ya namna hiyo.
Sawa, nikitazama kikosi cha Yanga kama Tuisila atakuwa chaguo la kocha Nabi, maana yake atakuwa anacheza upande wa kulia, halafu kushoto Morrison, katikati Aziz Ki pamoja na Fiston Mayele. Kwa kutazama tu hivyo, lakini japo hatujajua mpango mwalimu. Wakati huo Jezi Morocco pia naye yupo, anaweza akaanza au asianze. Kwa namna ambavyo nakiona kikosi hiki hususan katika maeneo ya pembeni, tafsiri yake ni kwamba Yanga inakwenda sasa kutumia wings zaidi kuliko kitu kingine, alafu na kasi zaidi pia.
Amna Yanga wameenda kuongeza machaguo. Unajua Yanga kama kuna eneo ambalo walikuwa wana changamoto kubwa sana ni eneo la katikati. Ndio eneo ambalo Yanga hawakuwahi kuwa na faida nalo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ukitazama mazingira ya eneo la katikati wameliboresha kwa kiasi kikubwa sana, na msimu uliopita ndio walianza kuonesha kwamba watakuwa na msingi wa kutengeneza mabao kutokea eneo la katikati, na walifanikiwa mara kadhaa hususan kwa Saido na Faisal Salum. Sasa msimu huu Yanga msingi wao mkubwa kwa miaka mingi nyuma imekuwa ni maeneo ya pembeni, na wameshakuwa na hao watu kwa miaka mingi sana huko the late kina Ngasa, kina Msuva ndio walikuwa watu wa aina hizo. Kwa hiyo msimu huu kwa pembeni sina shaka napo, ndio eneo ambalo wao wamekuwa wakijifakarisha nalo, na si tu kwa washambuliaji bali hata kwa walinzi, namna ambavyo huwa wanachangia. Lakini safari wamejiongezea machaguo, yani kwamba wanahitaji kuwa na hatari kwenye maeneo yote, kwa maana ya ukienda huku kama ameanza Bernard Morrison, ukienda huku ameanza Tuisila Kisinda, wote ni wachezaji ambao wana uwezo wa kusogea na kuleta madhara. Lakini katika eneo la katikati pia wana msingi mkubwa wa Aziz Ki na Faisal Salum kucheza kama namba 10, na huku chini wakicheza kina Yannick Bangala kama atacheza namba 6 ama Khalid Aucho, Bigirimana, Faisal na Salum Bakar Shaboy akitengeneza hiyo pacha, ima Zawadi Mauya ambaye kwa haraka haraka ukikitazama kikosi cha Yanga unaona yeye ni chaguo la mbali zaidi la mwalimu, si katika yale machaguo ya kwanza kabisa. Lakini kwa hiyo watakuwa wana hayo machaguo na yatawaongezea faida kubwa, kwa sababu ukitazama kurejea kwa Tuisila Kisinda, mimi naamini atakuwa na ubora mkubwa zaidi aliyokuwa nao mwanzo, kwa sababu anaikuta pia timu ipo kwenye pressure ya juu. Inawezekana kipindi kile alikuwa anaimbwa sana yeye Tuisila Tuisila. Sasa hivi anarudi anakuta kila mtu kwenye timu ana jina, kwa hiyo mwenyewe atachagua sasa, mimi nichague nifanye kazi, sio tena kwa ajili ya kuona. Kipindi kile kwa ukimzungumzia TK Master ndio migusa Yanga, ulikuwa Kwa haraka kina Sapongo ulikuwa huwaoni kuwataja katika mazingira hayo, labda kwa umbali zaidi labda Mukoko Tonombe, lakini kwenye eneo la ushambuliaji ulikuwa unamtaja yeye tu peke yake ndio mchezaji ambaye alikuwa amejitofautisha zaidi na washambuliaji waliokuwepo. Lakini sasa hivi unamuona Morrison, unamuona Jizi Moloko, unamuona kina Lifton Isaac Ambundo, kina Dennis Nkane, hao ndo wanaokuja in and off kwenye kikosi. Fiston Mayele ndio tayari amejitengeneza utawala wake. Aziz Ki tayari ameshaji express ni mchezaji wa daraja la namna gani. Kwa anavyokuja anakutana na pressure ya hawa watu wengine tayari wapo top. Naamini hata decide zaidi kucheza mpira ili aweze kurudi kwenye ile peak ambayo aliwahi kuwa nayo. Amerudi Heritier Makambo ambaye aliwahi kufungia mabao 17 Yanga. Nafikiri ni Msuva ndio rekodi ambazo zinakaribia naye na Msuva kufunga mabao hayo. Hata Fiston Mayele hajaifikia hiyo rekodi. Lakini amerudi msimu uliopita hajawa sehemu ya kikosi. Kwa hiyo kurejea ni jambo moja, unaweza ukarejea na bado ukawa kwenye ubora ambao haukumridhisha mwalimu na mwalimu usiwe sehemu ya mipango yake, kama ambavyo imetokea kesi ya Fiston Mayele na Heritier Makambo. Kwa hiyo kurejea, mimi naamini amerejea na ubora zaidi ya ule, lakini akimimpress mwalimu kwenye uwanja wa mazoezi ndio atamweka katika kikosi, na uzuri mwalimu alishamtumia pia kwa kile kipindi kifupi ambacho alikuwa naye baada ya kuwasili nchini.
Sawa kabisa, tutaendelea kuzungumza mengi zaidi juu ya usajili huo wa Tuisila Kisinda pamoja na malengo ya Yanga kwa msimu huu. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi. Hii ni Uhondo TV, mimi ni Top Scorer Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Manuel Chazi sambamba na Omari Hassani mzee wa Dimbani. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.